Ndani ya Ijumaa iliyokuwa tukufu sana, Uislamu unatupa raha kwa kiasi kikubwa sana. Na kama unatupa raha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana kwa yoyote ambaye mwenye kufunga kikweli kwa ajili yake, yoyote ambaye anayefunga kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu umsame na Mwenyezi Mungu atusame. Mwenyezi Mungu atusame pale pote ambapo tulipokosea na atujalie tukae katika njia iliyonyooka. Ikiwa nukta ndiyo hiyo na ikiwa utaratibu ndiyo huo, hebu jiulize katika akili yako, ewe ndugu yangu, lakini ulize nafsi yako, ikiwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nahli akikueleza kuhusiana wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha inna Allah la ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu ametuneemesha, lakini kilma neema, yoyote aliyopewa neema amepewa katika sampuli ya kuwa na mtihani. Yoyote aliyepewa neema amepewa na mtihani, kwa sababu hiyo neema ambayo Allah aliyekupa mfano wake Mwenyezi Mungu amekupa mtoto, lakini pia Mwenyezi Mungu ametupa macho, Mwenyezi Mungu ametupa wake, Mwenyezi Mungu ametupa mali, lakini hizo hizo mali zetu ni mtihani, hizo hizo mali zetu ni neema, lakini pia kwetu ni shida. Neema uliyokuwa nayo kupitia Uislamu inaweza ikakupa raha. Nyinyi wote mliohudhuria leo katika Ijumaa hii, mimi nataka niwaonyeshe kuwa Uislamu unatupa raha na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu. Ikiwa kama haujalishuhudia hili, na ikiwa kama akili yako halijaliona hili, na ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa neema miongoni katika neema ambazo Allah amekubarikia, halafu hili bado hujaliona, basi we bado Uislamu haujakupa raha. Yoyote ambaye Uislamu umempa raha ataliona jambo hili. Ni lipi? Ikiwa jiulize ndugu yangu, miezi kabla ya Ramadhani tulikuwa tukiambizana, lakini pia inawezekana hata mwaka uliokuwa kabla ya Ramadhani watu walikuwa wakiambizana, bwana, mipango migumu, njaa kali, vyuma vimekaza. Lakini hebu jiulize katika akili yako, na we mwenyewe ukiwa msikitini saizi, ikiwa ndani ya Ramadhani hii hakuna Muislamu aliyelalamika kuwa njaa inamuuma, ikiwa kama atakuwa yeye ananyoosha mkono na kuthibitisha katika moyo wake, yeye bado huyo Uislamu haujampa raha. Yani vile Mwenyezi Mungu sisi anavyotupenda, vile Mwenyezi Mungu alivyotukadiria. Futari inafikia wakati zilivyokuwa nyingi, lakini pia kuna wakati mfumuko wa bei ulikuwa mkubwa, lakini ndani ya Ramadhani mfumuko hata wa bei umepungua. Wallahi, Uislamu ni raha ya hali ya juu sana, lakini tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi ni Waislamu na sisi ni wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu ametupa neema, Mwenyezi Mungu ametujalia. Ndugu yangu, neema hii inatakiwa uone kwako ni raha, kwa sababu ndio Uislamu wako. Leo watu wanaalikana, watu wanaitana wakafutari, lakini pia watu leo hii wanatoa kwa ajili ya kuwafuturisha maskini na mafakiri. Watu leo wanakwenda kwenye vituo vya mayatima. Leo tunaona mpaka makampuni yanawafuturisha watu, vituo mbalimbali vinawafuturisha watu. Kwa nini? Uislamu unatupa raha ndugu yangu, ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, litambue hilo na akili yako izinduke, usije ukawa umekaa tu unakwenda tu mambo yanavyokwenda na wewe unakwenda, la. Lakini utamstaajabia yule ambaye tajiri ambaye anaichungulia tu mali yake benki, anaitazama tu mali yake, anasema siwezi kuitoa. Ndiyo sehemu ya kuitoa. Unataka ukaitoe wapi? Utakufa brother, ukifa unaacha. Inawezekana hao utakaowaachia Wakajenga gesti au wakaenda kufanya mambo ya ajabu, lakini.